Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye ameweza kunipa kibali tena niweze kuiona siku ya leo na uweze kuiona siku ya leo, kaka na dada, kulingana na muda uko nao, maana ni kwa neema na fadhili zake zinazodumu. Ikiwa unatambua kwamba unapumua ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu, kaka na dada, naomba inawezekana uelewe kwamba mimi nikiwa napumua muda na saa hii, wewe ukiwa unapumua muda na saa hii, kuna wengine wapumue tena, kuna wengine wamewekewa mipira muda na saa hii, kuna wengine wako napumulia katika vyuma muda na saa hii. Unaelewa hilo? Basi tunaweza kusema kwamba heri, heshima na utukufu lina Mungu wetu anaoishi, lina Jehova Jire, Adonai, Yawe. Na ndio maana ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie unatosha, tumwambie unatosha. Asante kwa pumuzi ya uhai. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kuona pambazuko za leo, kuona mchana wa leo, kuona jioni ya leo, maana sio mwingine ametenda, ila ni wewe peke yako umetenda. Tumeona wengine wakibadilisha majina wakaitwa marehemu. Kuna ambao tumejionea kwa macho, kuna wengine tumepewa taarifa, maana sisi tulikuwa wanani? Sio kwamba tulikuwa watakatifu kuwazidi, ila ni kwa rehema zako zinazodumu. Na ndio maana tukubali tuanguke kifudifudi, tuweze kusema ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini. Na ndio maana tukubalie basi tena tuanguke chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunaomba tupeleleze, maana unatufahamu kabla hatujazaliwa, unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu. Angalia kama tumeajibika kama vile umekusudia tuwajibike. Angalia kama tumefanya huduma yako kama vile umekusudia tuifanye Bwana. Angalia ukiona mapungufu yoyote, basi tunasema tufinyange, tufanye utakavyo, tufue fua mioyo yetu, maana mioyo yetu iko mikononi mwako Bwana. Unaitazama usiku na mchana, unajua mawazo yetu na fikiria zetu. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu ya thamani, maana ni bomba lako linalotiririka masaa 24, ni bomba isiyokauka, ni bomba ya damu yako Bwana Yesu. Maana ukatuoshe, ukatufinyange, ukatufue kama vile mfuaji anafua nguo zake na kuhakikisha zinakuwa nyeupe, nasi ukituweka huru, nasi tunakuwa huru. Neno lake nasema katika Injili takatifu ya Yohane sura ya 8 mstari wa 36, maana Bwana akiwaweka huru mutakuwa huru. Na muda na saa Bwana Yesu, weka huru mioyo yetu tuweze kustahili kusimama mbele zako. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme mwema, maana unapotuosha na kututakasa, tujaze Roho wako. Tunahitaji kulewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana neno lako Ndiyo inasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 kwamba musilewe kwa divai, lakini tulewe kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, ukaweza utuongoza, mratibu karatibu huduma zetu. Karibu Roho Mtakatifu ukasimamie sala hii, ukakuwe mratibu kwa ajili ya maombi ya leo, ukuwe mratibu kwa ajili ya huduma ya leo. Karibu mwalimu mwema, karibu tufundishe, karibu tuleweshe. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukuwe faraja kwa wale wote unahitaji kufarijika, waliokufa moyo waweze kufarijika katika siku ya leo kupitia neno lako. Karibu Roho wa uponyaji, ukaponye waliogonjeka, walio wagonjwa wa roho, walio wagonjwa wa mwili. Karibu mwangaza, angazia maisha watoto wako. Karibu tuangazie. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, tujaze basi furaha na amani. Karibu na vipaji na karama, ukatuongoza na kutuwezesha utakavyo. Shuka Roho Mtakatifu ukatende kama umekusudia kutenda siku ya leo. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya neno lako, ili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu, ili mimi nipungue, wewe uongezeke. Na ndio maana muda na saa hii basi nakusihi nijaze maarifa yako, unijaze hekima yako, unitumie kama chombo, maana mimi nisiseme, wewe useme ndani yangu. Na kwa kuwa uko mahali hapa, mfalme mwema, nami nanyamazisha Ibilisi asikuwe na mamlaka yoyote, asiweze kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu mbinu zote angeweza upitia na ujanja wote angeweza upitia kuanzia saa hii, maana saa hii na dakika hii na sekunda rubosika robosika robosika, amenyanganywa, amekwisha nyanganywa, amenyanganywa kupitia jina liyo juu ya majina yote, jina ya mfalme, jina ya King of Kings, Jesus Christ, Jesus of Nazareth, Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa kwa kuweza kusema na kuhudumia mtoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Maana maandiko nasema Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 kwamba Yesu Kristo ni ule ule alivyokuwa jana na leo na hata milele, ambaye ametufia msalabani, ambaye ameteseka, ambaye amechukua lahana badala yangu na badala yako, akakubali kuvaa lahana ambaye nilikuwa nimestahili kuvaa mimi, ambaye umekuwa umestahili kuivaa wewe. Ndiyo anaishi leo, anahitaji kuleta faraja kwako. Inawezekana muda na saa hii, maana hata kuongea hauongee, haujui uongee kitu gani, kwa sababu ya mateso kunayapitia, kwa sababu ya shida na tabu kunazipitia. Lakini nakuletea neno ya faraja, nakuletea neno ili uendelee kusimama tena, nakuletea neno ili uweze kukurudishia amani ndani ya moyo wako, ili ujue uko peke yako, maana hiyo vita sio ya kwako. Mukabisa Yesu wa Nazareti. Haijalishi umeitwa mahakamani, maana umeona mambo yaende vizuri, haujui utanena namna gani, utasema jambo gani. Wengine wanafanyiziwa mikutano usiku na mchana, waondolewe kazini. Hali inaanza kuwa vibaya kazini unapotumika, mambo yamebadilika. Wengine muda na saa hii kelele na vurugu ndani ya ndoa zao, ndani ya familia. Mke kikiwa kazini anatamani ubakia huko, mwanaume anatamani ubakia huko. Maana anapoanza kufikiria muda, anapotazama kwenye saa yake, anatazama muda, akianza kuangalia muda, akiona kwamba muda unakaribia, maana anaanza kuwa na hofu na woga, kwa sababu anajua anaenda wapi, anaenda kwenye vurugu, anaenda mahali ambapo kuna moto, maana kuna amani. Njoo kwa Yesu ambaye ana amani, amani ya ukweli, ambaye anaweza kurudisha amani ndani ya familia yako. Basi karibuni neno hili Inatoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 11. Napenda nisome mstari wa 27 hadi wa 30. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, njoni kwangu mukapumuzike. Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Hakuna amujuaye mwana, hakuna amujuaye mwana ila Baba, wala amujuaye Baba ila Mwana, naye yote yule ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mukajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutatulizwa rohoni mwenu. Maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika kutafakari neno hili. Ujumbe wa leo ambao unakuja kabisa kutuliza wale ambaye wameteseka, maana hawajui wende wapi, wafanye namna gani, wameishiwa na mawazo, wameishiwa na jibu, maana hawajui wafanye namna gani, wachukue hatua gani. Nataka nikwambie kwamba Yesu anakuita siku ya leo, huyu ambaye amesema Baba yangu amenikabidhi vitu vyote, maana ambaye amekabidhiwa vitu vyote, ambaye dunia na ulimwenguni na chini ya dunia kila kitu kiko mikononi mwake, chini ya uwezo wake. Na Injili ya Mathayo sura ile 28 mstari wa 18 na wenyewe unasema kwamba alikuja karibu, maana karibu ya wafuasi wake, karibu ya wanafunzi wake, akawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani, mwendeni mukafanye watu wote kuwa wafuasi wangu, kuwa wafuasi wangu, aliyopewa mamlaka yote, ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni mfalme wa wafalme. Najua Jumapili iliyopita tulisherehekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme. Leo, na ndio maana yeye ambaye amekabidhiwa kila kitu leo anahitaji kupa moyo. Wewe ambao umekufa moyo, anatamani leo uanze tena kuwa na matumaini. Wewe ambao umekufa na umepoteza matumaini, hakuna matumaini tena, maana unaanza kuwaza mawazo mengine kwa sababu umeona ndoa yako inaelekea kuvunjika, unaanza kudanganyika, unaanza kufikiria kutegemea binadamu, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda upigia magoti binadamu kama wewe kuliko kumupigia Bwana Yesu. Ukisimama imara, nataka nikwambie kwamba huyu Yesu wa Nazareti, huyu ambaye ametoka damu na maji, anaweza kurekebisha ndoa yako. Lakini umesimama namna gani mbele zake? Anakuuliza, wewe kijana, wewe kijana, umesimama aje mbele zake? Umesimama namna gani wewe mama? Wewe baba, umesimama kwa moyo moja? Anakuuliza siku ya leo, mbona unatoa machozi? Mbona unalia? Haujui ufanye namna gani? Wengine wamefukuzwa kazini, wengine ni vurugu, ni vurugu, hakuna amani. Wengine uchumi wao umezama, maana umezama, hawajui wafanye namna gani, wanaanza udanganyika, kufikiria waganga wa kienyeji. Nasema ore, fikiria Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kurekebisha, anaweza kurekebisha vilivyokufa kwa afya yako, magonjwa yako. Maana wadaktari walishakuambia kwamba magonjwa yako hayaonekane, walishakuambia kwamba ngojea mauti, lakini umesimama namna gani kaka na dada? Umesimama namna gani? Unaendelea kuwa na matumaini? Yesu anahitaji utuliza moyo wako, na ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, maana inawezekana ni mizigo ya mateso, mizigo ya mzigo wa mume wako, mke wako, jirani yako, bosi wako, ambao wale wamekubadilika hapo kazini, mikutano inafanyika juu yako, lakini kama unasimama vema mbele ya Yesu, haijaisha usiku na mchana wanaongelea juu yako, wanapangilia juu yako, wanakuwazia mabaya. Bwana Yesu ndiye ataangamiza, yeye atasimama, atapigana nao. Wewe simama imara tu mbele zake, ende kumwambia pigana nao, pigana nami, hatawapromosha chini. Maana wanaoona kwamba wako juu, wako na vyeo, hatawaweka chini, hatawanyenyekesha. Yeye ndio mfalme wa wafalme, Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme. Usiogope wala usifadhaike, lakini simama imara mbele ya Yesu. Ogopa maovu na ukatende mema, ogopa zambi na ukatende mema, na Yesu atatawala. Yesu atakupigania, hataingilia ndoa yako, hataingilia hapo kazini, hataingilia hapo unapoitiwa huko kwenye mahakamani. Yesu ataingilia afya yako. Lakini unaanza kuwa na roho mbili, unaanza kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaanza kufikiri ufanye namna gani, unaanza kukata tamaa, moyo wako aurare tena. Unaiona mauti, unaona uhai au unaona mauti? Kaka na dada, unaona kushindwa au unaona ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Unauona ushindi au unaona kushindwa? Unaona hofu na woga vimekukumba. Yesu anahitaji kuondoa woga na hofu ambavyo imekukumba. Na ndio maana anasema kwamba njoni nyinyi nyote mtesekao, lakini kuna wengine wanateswa na mazambi na maovu. Maovu anaweza kukutesa. Inawezekana bado hujaamuru, ungali unatumikia mabwana mawili, unapenda Mungu lakini hauache ulevi, hauache uvuta bangi, hauache matusi, hauache uzinifu, hauache uasherati, maneno machafu ya kuwatesa wengine, maana kuchongea wengine, na unaendelea kuomba. Nasema ore, Yesu anahitaji roho ubadilike. Yesu anahitaji roho ubadilike. Maana anasema moyo watakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu. Ukisoma neno la Mungu katika Injili ya Yohani sura ya 4 mstari yule wa 23 hadi wa 24, wakati unafika wanaomwabudu Baba timwabudu katika roho na ukweli, nao Baba ndio wanawatafuta. Mungu anahitaji wale ambao wanamuomba katika roho na ukweli, kwa sababu Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Na ndio maana ninasema ukiomba imara, ukiwa imara katika Kristo, ukiogopa maovu, ukiogopa dhambi, Yesu atakupigania. Utamwita na ataitika, atasema niko mahali hapa. Ukiendelea kutenda mema, ukiendelea kuwa na huruma, ukiendelea kuwa na upendo, ukiendelea kujiepusha na dhambi na maovu, ukikubali kufanya toba na msamaha, Yesu atakurudilia. Maana hiyo vita yake itabadilika kuwa vita yake. Afya yako madaktari wamekwambia haiwezekani tena, lakini anasema njoni kwangu nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mukajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutatulizwa rohoni mwenu, nanyi mutatulizwa moyoni mwenu. Yesu anaona moyoni mwako kuna madonda, maana kwa sababu ya changamoto unayoipitia, kwa sababu ya mateso unayakaribia, kwa sababu ya yale ambayo umeyapokea kwa daktari, kwa sababu ya umeogopeshwa, umetiwa hofu, lakini anahitaji kutuliza moyoni, anahitaji kupa amani, anahitaji kurudishia furaha tena, maana ambapo furaha imekufa, maana ambapo haujui ufanye namna gani, maana hauna jibu, hauwezi ufanye namna gani katika maana situation kunaipitia, maana hali kunaipitia, haujui ufanye namna gani, haujui Ufanye kitu gani? Upitie wapi? Nasema simama vema mbele ya Yesu wa Nazareti, huyu ambaye amenifia, huyu ambaye amekufia. Unakubali kusimama vema? Unakubali kumwambia Yesu, nimeamuru kubadilika? Unakubali kumwambia Yesu, nilikuwa nimejichanganya, maana nimechanganya dunia na wewe. Nilikuwa nategemea mabwana mawili, nilikuwa naingia kanisani, naingia kwenye madhehebu naomba, lakini siache maovu, siache usekenyaji, siache maneno, siache matusi, siache wizi, siache ukahaba, siache uzinzi, siache uasherati, ushirikina na changanya. Maana ndio maana sijasikia sauti yako, maana sio ndio maana ninaona maisha amekuwa mchanganyiko, ndoa yangu inaenda kuharibika, kazi yangu naenda ufukuzwa kazini, sijui nafanya namna gani, maana dunia inaenda kuniangukia. Kubali kumwambia Yesu ukweli. Maandiko yanasema katika Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13, aficha dhambi zake hatapata rehema. Heri lakini yule ambaye anakubali na kukubali kutubu na kuziacha hatapata rehema kwa Bwana. We unasimama namna gani leo? Unasemaje wewe mama? Unakubali kumrudilia Kristo? Unakubali ujifunze kwake? Unakubali kupe nia yake? Jifunze kwake, maana ndio maana amesema kwamba nyinyi mtatulizwa rohoni mwenu, maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana akutwike mzigo ambao unaweza kudondosha chini. Unakubaliana naye? Alikuwa anamwambia Yobu, kubaliane nami nawe utapata amani, na ndipo utapata amani. Na wewe leo wala ambaye wanakubaliana, nataka nikwambie kwamba utaona halitabadilika ndani ya familia yako, hapo kazini. Kama unaamuru leo kukubaliana na Yesu wa Nazareti, kumukabisa, unakubali kuanza upya, umupe maisha yako upya. Unakubali kaka na dada, basi utaona tena yale ambaye amekufa, uchumi wako umeharibika, hataurekebisha upya, hatarekebisha, hatarudisha amani, hatarudisha furaha ndani ya moyo wako, hatatibu vidonda vyako. Ana uwezo wa kuponya magonjwa bila kuangalia na magonjwa gani wamekuona hospitalini. Nataka nikwambie kwamba Yesu huyu mwanaume tunaomzungumza siyo kawaida. Anaweza kuponya kila aina ya magonjwa bila kuweka na kuangalia ni magonjwa gani, ni kuangalia madaktari wamekuambia kwamba huwezi ukapona, ngojea mauti, ngojea kifo. Maana tumeona akiwatendea makuu na maajabu wengine. We unasimamaje mbele zake? Unasimamaje katika kuenda kumalizia mwaka huu? Basi wewe mpe unaamuru, rudilia maneno haya, rudilia maneno haya. Wewe ambaye unatamani kutulize moyoni, atulize moyo wako ambao hauna amani, rudia maneno haya basi katika siku ya leo. Ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai kuanzia leo. Maana kuanzia leo Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024. Taja jina lako. Karibuni Bwana Yesu. Muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, ukakae ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubaliana naye na umekubali, umeamuru kuamuru kuanza upya. Basi ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na muda na sasa tunaenda kuombea walio wagonjwa. Maandiko nasema tuombeane, tushauriane, tusaidiane.
Basi tunaenda kuomba muda na saa kwa ajili ya walio wagonjwa walio hospitalini. Inawezekana we mwenyewe ni mgonjwa, inawezekana muda na saa utikisike, ambao unamuunguza au aseme wala atikisike. Nataka nikwambie, weka mkono juu yake. Jiwekee mkono kama we ni mgonjwa mwenyewe. Ikiwa una maumivu ndani ya tumbo, basi shika tumbo lako. Ikiwa ni mkono, shika mkono wako. Ikiwa ni goti, shika goti lako. Ikiwa ni kichwa, weka kwa kichwani. Ikiwa unasikia maumivu kifuani, weka kifuani, popote, au mwekee mtoto wako na ukubali. Jiweke wazi mbele ya Yesu. Yesu aweze kukugusa na powagusa wengine, na wewe asikupite. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno linaotuliza mioyo yetu, maana neno linaoleta faraja, maana neno linaoturudishia amani. Tazama basi walio wagonjwa muda na saa hii, ambaye wameisikia neno lako, wanahitaji utulizwa tena, ambao muda na saa hii, ambao wanaunguza wapo hospitalini, ambao watikisike, ambao hawaongee waweze kuongea kwa jina lako Bwana Yesu, ambao walikuwa wakule hawale chochote, muda na saa hii waanze kula. Bwana Yesu, enda ugusa mmoja baada ya mwingine, gusa mama huyo, gusa mtoto huyo, gusa baba huyo ambaye anakutegemea, ambaye anaamini Bwana Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba Bwana Yesu, nyosha mkono wako juu ya yule ambaye ameweka mkono wake mara ambapo anaumia, mara ambapo kuna ivimbe, mara ambapo amemwambia kuna shida. Tembea Bwana Yesu, uguse tumbo ya baba huyo, mama huyo, gusa mguu wake, gusa macho yake, gusa kichwa chake, gusa bosakraba bosakraba bosakraba. Jiweke wazi, Yesu ndio kugusa, ende ugusa mkono wako, anyoshe mbavu zako, aguse tumbo lako, aguse kichwa chako. Waliokuwa na homa, homa zinatoweka, homa zinatoweka. Waliomeza sumu wanatapika kwa jina la Yesu, wanatoa nje kwa jina la Yesu. Maana ninafezesha Yesu akasema kwamba kila mmea ambayo Baba wa mbinguni hajaupanda ndani yako utaongolewa. Mabosakrabasikurobosakatorobo wokondera basaka, katika jina la Yesu pokea uzima, pokea uhai. Yesu, achilia damu yako ndani ya mtoto wako, achilia damu yako ndani ya tumbo ya mama huyo, baba huyo ambaye ameteswa na magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa ndani ya kizazi chake, magonjwa ya kansa ndani ya tumbo lake, magonjwa ya kansa ndani ya kichwa chake, ndani ya mguu wake, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, achilia matoni yako, matoni ya damu yako Bwana Yesu, aende udondoka juu ya goti la baba huyo, mama huyo ambaye anasikia maumivu, adondoke ndani ya mbavu zake, ndani ya tumbo lake, ndani ya macho yake, ndani ya mwili wake, ndani ya kiuno chake, ili aweze kupokea uzima, aweze kupokea uhai, aweze kukutukuza, aweze kukushukuru, aweze kushuhudia uwepo wako na nguvu zako Mungu unaoishi. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwaponya, unapoendelea kuponya Bwana, watembelee wajazito ambao ni wajazito, haijalishi wamewambia viumbe haviko vizuri ndani ya tumbo, lakini muda na saa hii nasema Bwana Yesu, rekebisha, rekebisha kiumbe hivyo, rekebisha viumbe hivyo ndani ya wazazi hao, ndani ya wamama hao, waweze kushuhudia, waweze kushukuru, wawezeshe tena kujifungua salama, ambao wanakaribia kujifungua kwa jina la Yesu. Waliotuma mahitaji yao Bwana Yesu, nenda kuwaweka mbele zako, na wale ambao wote wanaungana nami katika maombi ya muda na saa hii, enda ugusa tumbo zao Bwana, enda kurekebisha borobo sakraba borobo sakraba robo sakraba. Yesu anaenda kugusa tumbo za wajawazito, Yesu anaenda kugusa, Yesu anaenda kurekebisha, anarekebisha viumbe vilimo ndani yao. Haijalishi umekuambia namna gani, umekuwa umetiwa hofu, lakini Yesu amekuweka huru, ameweka huru kiumbe chako ndani ya tumbo lako. Asante Bwana Yesu, uwakumbuke walio Tumeona watasa wengine ukiwafungua tumbo zao, waliokuwa tasa miaka 5, waliokuwa tasa miaka 15, miaka 20. Yesu hauchelewe wala huwai, na ndio maana ninasema ninaweka tasa huyo ambaye naona kwamba amekata tamaa, atakufa bila mtoto. Kwa jina la Yesu ninaamuru tumbo hiyo iweze kusikia neno la Bwana, iweze kufunguka, aweze kutoa matunda ya ndoa, matunda ya ndoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti aweze kutukuzwa, aweze kuongezeka. Asante Bwana Yesu. Tawala walio wanahitaji amani ndani ya familia zao ni kelele, maana ni vurugu. Angalia ndoa hii inaelekea kuvunjika. Kwa jina la Yesu ninaachilia amani. Yesu rekebesha, ponda, maana hiyo pepo ambayo inakosesha amani ndani ya familia hiyo, pepo ya usharati, pepo ya usharati, pepo ya urefi, kwa jina la Yesu iweze kutoweka ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, amani apatikane, furaha ikarudilie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema. Wasaidie Bwana wanahitaji kazi, wawezeshe mfalme wanaokulilia wanahitaji kazi, enda kuwawezesha, wafungulie, maana kazi zote zina wewe. Mungu watautolea sadaka, Bwana watakushukuru, watakuhimidi, watajua kwamba maana Zaburi nikisimamia Zaburi ya 24, dunia na vilimo vyote na watu wote ni mali yako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, maana ninachotendea kutenda, maana rekebesha uliokufa. Musaidie mama huyo anakaribia kuelekea mahakamani, musaidie baba huyo, saidia wako njiani, wawezeshe Bwana Yesu. Wanaosafiri wasafiri kama watoto wa mfalme, waongoze Bwana, enda kuwapigania, enda kuwasimamia, enda kuwasimamia Bwana Yesu, uhakikishe kama unawafikisha salama mara ambapo wametoka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante mfalme mwema, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Bariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi na uwape hekima inayotoka kwako, tuweze kuishi maisha ya amani. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie mtoto wa Mungu, lakini endelea kusimama imara, twende kuombeaniana, tukumbukane katika sala usiku na mchana. Naomba tena muendelee kuniombea katika huduma niliyopewa na Mwenyezi Mungu, ili Mungu aendelee kuniibia siri kwa ajili ya huduma yake. Basi mtoto wa Mungu, usiogope wala usifadhaike kwa hilo yote ambayo unayapitia, lakini mwamini Yesu ambaye anahitaji utuliza moyo wako, akutulize kama atakavyo. Jiweke mbele zake, hautatoka kama hivyo hivyo umejiweka mbele zake. Lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Yesu anawapenda, Mungu anawapenda. Tumwamini Yesu naye atatuongoza na kutufikisha salama. Mimi na mimi ninawapenda watoto wa Mungu. Mubarikiwe sana, mubarikiwe mnapotoka, mnapoingia, mubarikiwe hata mshangae. Ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.